Bado unaamini wewe ni king of R&B?
Mimi ni king of R&B. Mimi ni king of R&B kabisa na kila sababu. Yeah.
Nimekusikia kwenye Planet Bongo ukithibitisha kwamba nafikiri haujawahi kuona mtu ambaye anafanya R&B bora zaidi ya wewe. Kwa nini unapata ujasiri wa kusema hivyo? Ni kwamba vijana wa sasa hivi ambao wanafanya R&B ni kweli wanazingua kiasi hicho?
Watu wazuri, watu wanafanya bidii kweli, sitaki kumshusha chini msanii yoyote wala wasanii wapya. Wanafanya vizuri katika dunia zao. Lakini Ben Pol na gift ambayo nimepewa, sijajipa mimi, nasisitiza kwamba sijajipa mimi. Gift ambayo mwenyewe nimeiscan, nimeipima, niliyopewa na Mungu na kazi ninayoifanya na hard work iliyowekwa na bidii iliyowekwa na uwekezaji uliowekwa kwenye talanta, hakuna mtu anafikia. Ya tukizungumza ile gift ya kipaji. Sijaona, hamna. Samahani, lakini hamna. Anaweza kutokea baadaye, lakini sasa hivi so far nikiscan angalia so far bado. Labda turudi huko nyuma sana kina Marijani Rajabu, huko tutawapata. Lakini hapa katikati hamna. Kwa catalog ya muziki, kwa delivery ya sauti, kwa studio, kwenye session ya studio, kutengeneza wimbo, kudeliver wimbo, range ya kupanda kushuka, live performance kwenye stage. Watu wanaweza kuwa wazuri sana kwenye maeneo mengine, well and good, safi sana, lakini kwenye upande huo wa gift ya kipaji, nafikiri mimi ni msanii muhimu kuliko wote.
Kwa maana hiyo watoto wajipange.
Wanaweza wakajipanga au wasijipange, lakini hiyo ni fact ambayo nimependa tu kuishia. Sio ieleweke, sehemu kubwa hii ni gift ambayo unapewa na Mungu tu. Kuna sehemu unaweza kufanya bidii, lakini ile gift uliyopewa na Mungu sio mimi. Na mwenyewe Mungu akitaka kuichukua anaweza akaichukua saa yoyote. Akiamua anaweza akasema kuanzia kesho sio wewe, natoa hii gift. Anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo sifa zote tunamrudishia yeye, lakini ukweli utabaki kwamba I'm the best.